Tuangazie kipengele cha takwimu za wiki. Takwimu za wiki hii hapa. Aha. Takwimu za wiki za soka kwa Tanzania, dirisha la usajili ndilo limekuwa gumzo kubwa zaidi. Dirisha la usajili limekuwa gumzo kubwa zaidi katika wiki hii. Ni usajili, kila unapopita usajili, wapo kwenye mazungumzo, fulani anaingia, fulani anatoka, tetesi ni nyingi, tetesi ni nyingi. Klabu ya Yanga, Simba, Azam FC pamoja na Singida Black Stars na timu nyingine zimeendelea kutangaza wachezaji wapya huku zikiendelea na maandalizi ya msimu wa mwaka 2025 msimu wa mwaka 2026 2027. Narudisha miaka nyuma aki. Hakuja kuwa na mechi nyingi rasmi za Ligi Kuu Tanzania wiki hii kutokana na mapumziko ya msimu. Sio mbaya, wanaendelea na usajili, watu wanataka wajue Simba, Yanga. Ngoja na wasogezee hicho kipengele cha wachezaji. Swali hilo jamani nimeulizwa tangu asubuhi. Okay, tukigeukia timu kubwa pale barani Ulaya, Manchester United, usajili unaendelea kushika kasi na maandalizi ya pre-season yameanza. Chelsea, kocha mpya anaendelea kujenga kikosi kuelekea msimu mpya. Timu ya Arsenal, klabu ya Arsenal inaendelea kutafuta kiungo na mshambuliaji mpya. Liverpool inaendelea na maandalizi ya msimu huu ikifuatilia usajili. Real Madrid, yes, kikosi kinaendelea kujiandaa kwa msimu mpya. Barcelona, Lamine Yamal anaendelea kuwa mchezaji muhimu kuelekea msimu mpya. Na Yamal yupo hapo kwenye machaguo, swali la YouTube kwamba ni mchezaji gani anastahili kuwa mchezaji bora wa kombe la dunia. Yamal yuko hapo. Kwa hiyo we piga kura yako hapo. Kuna Yamal, kuna Messi, kuna Mbappe. Kwa hiyo we niambie kati ya hao ni nani ambaye unaona anafaa kuwa mchezaji bora wa kombe la dunia kwa msimu huu hapa wa mwaka 2026. Okay, Nyanda anasema kocha wa nyuma mwiko anaitwa nani vile? Ah, jamani, ili jina Manqoba. Okay, tuangalie takwimu za kombe la dunia kwa mwaka huu 2026. Wafungaji bora ni Golden Boot hadi sasa, manake bado kombe la dunia linaendelea. Okay, huyu anasema Lionel Messi ndio ataibuka kuwa mchezaji bora kombe la dunia kwa mwaka huu hapa. Asante sana. Wafungaji bora, takwimu zinaonyesha kwamba mpaka sasa, japokuwa kombe la dunia linaendelea, lakini mpaka sasa inaonyesha kwamba wafungaji bora kina Golden Boot, kuna Lionel Messi kutoka Argentina, kuna Kylian Mbappe, huyu ni anaichezea pale Ufaransa, kuna Erling Haaland kutoka Norway na kuna Harry Kane kutoka England. Hawa ni wafungaji bora. Aha. Kwa hiyo kama mambo yatabadilika, nadhani yatabadilika kwa asilimia ndogo sana. Asisti bora, kuna Michael Olise, huyu ni kutoka pale Ufaransa, ana asisti 5 kwenye hili kombe la dunia. Kuna Bruno Guimarães kutoka Brazil na wachezaji wengine wanafuatia kwa karibu. Timu ambazo zinazopata kona nyingi, timu ambazo zinapata kona nyingi kwa takwimu za mashindano hadi sasa, hatua ya nusu fainali, timu zilizoongoza kwa wastani wa kona kwa mechi ni kwanza inayoongoza ni Ufaransa, ikifuatiwa na England, Hispania pamoja na Argentina. Nyanda anasema kutoka Kigoma, Tanzania, Mbappe ni baba lao. Asante sana kutoka pale Kigoma, Tanzania. Anasema Mbappe ndio mchezaji bora bwana wa kombe la dunia kwa mwaka huu hapa. Asante sana Nyanza. Mchezaji bora wa mashindano mpaka sasa, wanaotajwa kuongoza katika mbio za tuzo ya Golden Ball. Mchezaji bora kuna Kylian Mbappe, ndio anaongoza hapo juu bwana, akifuatiwa na Lionel Messi. Aliyeshika nafasi ya tatu ni Harry Kane, na Michael Olise amevutia kwa ubunifu na asisti nyingi. Ni wanaotajwa mpaka sasa, lakini tukumbuke hii bado haijawa kamili kwa sababu kombe la dunia bado linaendelea. Kwa hiyo jamani, msije mkaniambia ulisema. Hii ni mpaka sasa, mpaka leo Julai 14 mwaka 2026, kombe la dunia likiendelea. Kwa hiyo wachezaji ambao wanatajwa kuwa katika mbio za tuzo ya Golden Ball, wachezaji bora wa mashindano ndio Kylian Mbappe, Lionel Messi, Harry Kane na Michael Olise. Prince anasema hapa naenda na Mbappe, mchezaji wangu bora. Asante sana Prince kwa ujumbe wako. Tukiangalia makipa bora kwenye kombe la dunia, makipa bora kwenye kombe la dunia. Makipa bora kuna kipa waliovutia zaidi hadi sasa. Hawa makipa wamewavutia mashabiki wengi hadi sasa. Kuna kipa wa Paraguay, kuna kipa wa Ufaransa pamoja na kipa wa Hispania. Hawa ni makipa ambao wamewavutia wachezaji, wamewavutia mashabiki wengi. Kwa hiyo wanaonekana kuwa ni makipa bora bwana. Sawa, tukiachana na makipa sasa tuangalie timu ambazo zimebakia kwenye kombe la dunia hadi sasa. Wanasema ishu sio kuanza, ishu ni kumaliza. Unaweza ukaanza vizuri lakini umaliziaji umekaaje? Wengine wanakuambia, wanasemaje? Mnasema tatizo finishing. Kuanza na yenyewe ina mata, manake kama kuanza kama ni nyumba, msingi lazima uwe imara na umaliziaji vile vile lazima uwe imara. Kwa hiyo issue ni kumaliza. Timu zilianza nyingi lakini zinazomaliza zikiwa ni chache. Lakini hongera kwa timu zote ambazo zilishiriki kombe la dunia kwa sababu mlikuwa na ujasiri, mlikuwa na ujasiri mkaendelea kupambana. Japokuwa mjaweza kufika huku juu, lakini sio mbaya, mlijitahidi kwa nafasi yenu. Timu nne ambazo zimebaki kwenye kombe la dunia hadi sasa kuna Ufaransa, kuna Hispania, kuna England pamoja na Argentina. Hizi ni timu ambazo zimesalia katika kombe la dunia. Wengine wanasema Ufaransa ndo ataibuka mshindi, mwingine anasema Hispania. Kwa hiyo tutaona, kwa sababu hawa wote waliobakia bwana ni makonki. Ni timu ambazo ziko vizuri, zinafanya vyema kabisa. Kwa hiyo muda utaamua nani ni nani. Dakika ni 44 zimeondoka baada ya kugonga 5 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Tupate mapumziko mafupi, na baada ya mapumziko nitarejea sasa na kile kipengele cha ripoti ya uhamisho. Hapa ndio pale nitakapowajibu maswali yenu. Nikimjibu Peter amesema usajili wa mnyama pamoja na Nyanda. Ni Nyanda ni nani huyu? Nitawajibu kwenye baada ya haya mapumziko. Tuvute pumzi kidogo, tuvute pumzi ndefu. Na wewe unaweza ukapata glasi ya maji wakati tukiwa tunapata hili tangazo, alafu tutaendelea. Msikilizaji wa Imbanasi Radio, kila siku saa 2:30 mpaka saa 3 kamili asubuhi kwa saa za Afrika ya Mashariki, tunaungana na idhaa ya Kiswahili ya Radio France International kwa ajili ya kupata habari na makala mbalimbali. Usikose kusikiliza Imbanasi Radio kila siku.
Sikiliza Imbanasi Radio kupitia simu yako. Kwa watumiaji wa simu za Android, fungua Google Play Store, kisha nenda sehemu ya kusearch, andika Imbanasi bila kuacha nafasi, kisha utaona logo yetu nzuri yenye rangi ya chungwa na nyeusi. Download kisha install kwenye simu yako ili uweze kusikiliza Imbanasi Radio. Fungua hiyo app kisha bonyeza alama ya play. Kwa watumiaji wa simu za iPhone na kompyuta, nenda kwenye sehemu ya kusearch, mfano Google, andika Imbanasi Radio, kisha utafungua moja ya linki zitakazokuja, utatupata. Asante kwa kuichagua Imbanasi Radio. Asante sana kwa kuichagua Imbanasi Radio. Asante kwa kuendelea kuwa nami. Kipindi hewani ni Mambo Leo. Swali la pale mjini YouTube linauliza ni nani anastahili kuwa mchezaji bora wa kombe la dunia kwa mwaka huu 2026? Piga kura yako hapo mwisho wa kipindi, nitapita na majibu. Na mjadala ambao tutaenda kujadili kwenye lile lisaa la pili unasema kwamba je, Simba na Yanga wanatumia fedha vizuri kwenye usajili au wananunua majina? We kwako unaonaje? Wananunua majina au wanatumia fedha vizuri kwenye usajili? Au ndio bwana unamshauri tajiri? Kwani matajiri hawashauriwi jamani, tunategemeana. Okay, Prince anasema dada Salome, mimi hapo naenda na Ufaransa hadi mwisho. Okay, asante sana Prince kwa ujumbe wako. Dakika ni 46 zimeondoka. Sasa tuangalie katika ripoti ya uhamisho. Tuangalie ripoti ya uhamisho. Katika ripoti ya uhamisho, tukianza na klabu ya Young Africans, Yanga. Kuelekea msimu wa mwaka 2026 2027, kwa taarifa ambazo zimethibitishwa hadi sasa, Yanga bado haijatangaza usajili mwingi mpya rasmi katika dirisha la msimu wa mwaka 2026 2027. Orodha za uhamisho zinaonyesha bado hakuna majina mapya yaliyokamilika rasmi kwenye hifadhi data za uhamisho. Zingatia neno yaliyokamilika rasmi. Wachezaji wanaohusishwa na Yanga ambazo ni tetesi. Kiungo mkabaji, defense midfielder, Yanga inatafuta mbadala wa nafasi ya Khalid Aucho. Pia Yanga inahusishwa na beki wa kati Mtanzania kuongeza ushindani kwenye eneo la ulinzi. Kuna kiungo mwingine wa kati kuimarisha timu kwa mashindano ya ndani ya CAF. Na wachezaji ambao wameondoka, walioondoka kuna Israel Patrick Mwenda ametajwa kuondoka kwa mkopo kwenda Singida Black Stars. Yanga pia imekuwa ikifanyia marekebisho kikosi baada ya kumaliza msimu ikiwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania. Maeneo ambayo Yanga inahitaji kuongeza nguvu ni kiungo mkabaji mwenye uwezo wa kuvunja mashambulizi. Jamani, kuvunja mashabiki tena. Kiungo mkabaji mwenye uwezo wa kuvunja mashambulizi. Beki wa kati mwenye uzoefu wa CAF, winga mwenye kasi na uwezo wa kufunga, mshambuliaji wa ushindani wa kimataifa. Kwa hiyo kwa tathmini Yanga inaonekana inalenga usajili wa ubora zaidi kuliko wingi, hasa kwa kuwa itashiriki tena mashindano ya CAF. Hiyo ni klabu ya Yanga. Tukigeukia klabu ya Simba, usajili uliofanyika Simba Sports Club hadi Julai 14 kwa mwaka huu 2026 kuelekea msimu mpya wa mwaka 2025 mwaka 2026 2027. Kwa taarifa zilizopo hadi sasa, Simba Sports Club bado haijaweka wazi orodha kamili ya usajili mpya rasmi wa dirisha la mwaka 2026 2027. Lakini kuna majina ambayo yamehusishwa na klabu hiyo na baada ya taarifa za usajili zimeanza kuonekana. Wachezaji ambao wanahusishwa na Simba ni tetesi hizi au taarifa za awali Ni Nathaniel Chilambo, beki wa kulia kutoka Azam FC, ametajwa kukamilisha uhamisho kwenda Simba. Kuna Ismail Mgunda, kumradhi. Kuna Ismail Mgunda, ni mshambuliaji wa Mashujaa FC, ametajwa kuwa kwenye mpango wa kujiunga na Simba kwa makubaliano ya awali. Wachezaji waliowahi kuongeza nguvu Simba, kikosi kilichopo. Simba imekuwa na wachezaji muhimu kwake. Kuna Jean Charles Ahoua, kuna Steven Mukwala, Leonel Ateba na Elie Mpanzu ambao walikuwa sehemu ya usajili mkubwa wa vipindi vilivyopita. Maeneo Simba inayoweza kuongeza nguvu ni beki wa kati mwenye uwezo wa CAF, kiungo mkabaji wa kiwango cha juu, mshambuliaji mwenye rekodi ya kufunga na vile vile Simba wanahitaji winga mwenye kasi ya mashindano kimataifa. Kwa tathmini hapa katika klabu ya Simba, Simba inaonekana kuelekeza nguvu kwenye kuongeza ushindani ndani ya kikosi, hasa kutokana na malengo ya kutawala ligi ya Tanzania kwa kufanya vizuri CAF. Hizo ni klabu ya Simba na Yanga hapo bwana.